Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mama yake na Khadija, tunaongea naye kidogo. Tunajua mama muda sio mrefu sana ametoka kumwombea msamaha mwanae ili aweze kurudiana na aliyekuwa mume wake Juma, na japokuwa tumeona hakuna mafanikio yote yaliyotokea. Mama, kwa habari yako?
Salama.
Vipi bwana?
Safi.
Sasa mama, kuingilia mapenzi ya mtoto hii inakujaje kwa?
Unajua bwana, kuna vitu vingine kama unaweza kukifanya, hebu kifanye. Uone kitatokea kitu gani. Kama mimi nimeenda kumwomba Juma msamaha, huenda ingekuwa ni vizuri au angekuwa na dukuduku lake angeniambia. Mimi naona iko sawa tu kwangu.
Kwenda kuomba msamaha.
Ila tu nimekereka sana kwa sababu yani yule mtoto anaonekana hana adabu bado.
Sawa, huko tutaongelea. Ila nimeona ni kitu cha ajabu, yani mapenzi yamefika juu sana kwa Khadija mpaka anamtuma mama mkwe aje kuomba msamaha. Nimeona kubwa hii.
Ni mwanangu kwa sababu mimi Khadija namdekeza sana. Kikubwa tu namdekeza Khadija. Na hicho mimi namuendekeza sana Khadija. Yaani Khadija mimi kanikaa kwenye nafsi. Kwa sababu sijui ndo sina mtoto mwingine, mimi nashindwa kuelewa. Yaani anachoniambia mimi Khadija nifanye mimi niko radhi. Hata ukiniambia nikuue wewe mtangazaji mimi nakuua kwa ajili ya Khadija. Sina mtoto mwingine mimi. Kwa nini sasa niteseke? Wapo wanaolia hawana hata watoto. Lakini mimi Mungu anipa yai langu moja. Kwa nini nisimpe kile anachokitaka? Mimi hata kiniambia mama natamani wewe ufe, nitakufa tu kwa ajili yake.
Au amelogwa na mapenzi ya Juma. Juma amemloga mwanao.
Kuhusu mapenzi ya Juma kumroga nani sasa hapo?
Khadija.
Khadija akamroga lini Juma?
Juma akamloga Khadija ili ampende.
Inawezekana maana yule dada yake Latifa ana ushirikina chini chini na yule mama Salama, nashindwa kuelewa. Sababu mimi nimesikia fununu fununu, japo naenda kanisani lakini hata kanisani umbea haukosekani. Mimi nimepewa umbea kwamba mimi nimesikia kwamba naniliu kamuoa naniliu. Juma kamuoa Salama.
Wewe umesikiaje? Mbona ilikuwa sasa naona imekuwa siri na unakuja kujua wewe?
Dunia haina siri, mtu atakunyima ugali bwana. Lakini kuhusu maneno, akunyimi.
Wewe kweli ni upi, kamuoa Salama au kamuoa nani?
Kamuoa Salama. Kwa nini wafiche? Wao wanaficha kwa sababu ya mateso yale kipindi kile Khadija chomfanyia uwe Salama, ndio ina maana wanamficha, wanajua sisi tuko kama vile zamani. Sio kweli. Kama yeye akaamua kumuoa ni Salama, basi Khadija yeye hajampa talaka, na akisema anataka kumpa talaka ndio litatokea kubwa kuliko.
Kubwa gani na unajuaje kwamba litatokea?
Khadija ninavyomjua mimi hawezi kukubali hilo swala.
Hawatafanya maombi, hawatafanya nini?
Mimi nitaendelea kwenye maombi yangu. Kwa sababu mimi nimefanya maombi mpaka naenda kuonana na yule baba mkwe wa kunipokea vile kiamani. Maana mwingine unaweza kwenda kumwomba msamaha kama vile kwa mazira yaliyotokea kipindi kile, sijui misekule sijui nini, angenitimua. Lakini mimi maombi naona ananitakasa sasa hivi. Nimeenda pale hajanifokea wala nini tu, akanijibu tu kistaarabu kwamba mama mkwe mimi siwezi kufanyaje kumsamehe mwanao. Basi
Kuna muda ulifika mpaka tukaona kama mnachenjana hivi mpaka ukaamua uondoke zako kwa kuzila. Ile pale ilikuwa inamaanisha nini hasa wewe mama Khadija?
Mimi nimekasirika bwana, mimi mtu sipendi anikerekere. Mimi mtu akiendelea kunikerekera ni maneno yake ya mauzi mauzi, bwana mimi hapo hapo nambadilikia. Yaani mimi hata mchungaji yenyewe kitu nimemwambia bwana hichi nini, nimemuomba kwa vizuri. Anijibu kwa vizuri. Maana kuna mwingine hana kauli nzuri. Umeongea naye vizuri tu ndani ya dakika 2 anakupa jineno hilo ambalo unashindwa hata kulivumilia. Kwa hiyo mimi pale uvumilivu kwangu mimi complaint umeishia hapo. Sasa mimi nawaambia kama hao kipindi kile walikuwa wamecheza viduku wanatembea. Yaani sasa hivi kinachofuata watakuwa tu wanatembea hivi.
Kama Mayele.
Yes, anasema na give up, sio na give up. Sasa watatembea kama huyo naniliu.
Wewe unajuaje wakati wewe saizi kwenye hayo mambo haumo?
Sipo, lakini mimi nakwambiaje? Mimi Khadija nikikaa nikiongea naye ili swala, kuna jambo litabadilika ghafla tu. Maana roho yangu ishaanza kuingiwa na chuki. Mimi sipendi mwanangu nikimwona analia. Kwa nini nimemleta duniani mimi mwanangu ateseke? Hela zenyewe sina. Amani ya moyo mwanangu asipate kwa sababu gani? Mimi lazima mwanangu apate amani ya moyo. Awe na furaha muda wote ndio mimi na enjoy. Yaani mimi mwanangu mimi nasali na nini afu mwanangu bado analia kwa sababu ya nini?
Mimi siwezi hivyo vitu siwezi.
Wewe mwanzo ulisema uwezi kumsaidia Khadija kwa kuwa yale mambo umeshaachana nayo kabisa.
Nafsi inaniuma. Kwa sababu gani? Wao wameenda wametuzunguka. Sasa hivi naona kama wanataka kumroga roga Khadija. Sasa mimi nitashindana nao kivyo vyote.
Una nguvu gani? Kumbuka wewe nguvu zako zile saizi hauna.
Unajuaje?
Si umeokoka?
Ndio nimeokoka, umejuaje kama nguvu sina?
Si ulishazichoma?
Ndio hata kama nimechoma. Kwao niache. Yaani nina jazma na nina hasira tele. Hawezi kunifanyia mimi mwanangu kumsononisha nafsi yake. Akikaa hivi Juma, akifanya hivi Juma, kwa nini? Kwa nini?
Okay, yale maneno aliyokuwa anaongea pale yule mkweo. Alipokuwa anaongea anasema mama nyinyi wachawi nini, ulikuwa unajisikiaje?
Kwani kuniona kama nimembadilikia? Sijapenda yale maneno yake ananiongelea vile. Sijapenda hata. Yeye kweli kuniambia maneno kama yale. Wao wenyewe wana uzuri gani, wamefanya mema gani wale? Mpaka wajione wao wasafi. Maana kila wakikaa, we mama Khadija sijui mchawi, sijui mshirikina. Huyo Latifa sio mshirikina. Kwanza huyo babake Juma yule. Na yule, watu mpaka wanavaa mairizi, wameweka mkononi, wanatembea nayo. Leo anione mimi ndo mbaya. Wao wenyewe wachawi wakubwa. Tena nawaambia ni wachawi.
Naambia hivyo, lakini kumbuka binti yako bado hajarudiwa, wanaweza wakachukia ndio wasirudiane kabisa.
Ah, sio kweli. Lazima Khadija atarudiana na Juma.
Okay. Na labda sasa hili swala la kusema Salama ameenda ndo ameingia kwenye ile ndoa, wewe umelipata wapi hasa, tukisema utupe kabisa taarifa
Nimepewa na mtumishi mwenzangu.
kwamba ni Salama ndo ameingia pale?
Salama ndo kaolewa na yeye na ushahidi alienda kwenye hiyo ndoa. Ndoa yenyewe imefungwa kisirisiri, hakutaka kuambia watu.
Yule yule aliyoteshwaga miguu
Wao walizania nani? Kwa sababu Latifa shoga yake mkubwa Mama Salama. Wao wanadhania kuna kitu gani kinachoendelea? Zaidi ya kwamba sasa hivi mimi nitawalenda, sasa hivi mimi nina dawa, sasa hivi mimi mkulungwa, sasa hivi naweza kila kitu. Ataolewa na huyo Juma. Kipindi kile wamemchezea mwanangu, sasa hivi mimi ndo hawaniwezi. Kwa hiyo Juma yeye akae tu tayari amuoe. Sasa unadhani kuna kitu gani? Ndio huyo huyo kamuoa Salama. Japo wao wameficha na yeye Juma hataki kusema tu, ila kamuoa Salama na mimi nishajua, wakae wakijua.
pale ulipokuwa unaeleza ulikuwa unasema Khadija anateseka sana usiku hata lali. Ni kweli hata usiku halali au ulikuwa unaongezea tu ili amuonee huruma?
Analala sana. Nilikuwa na mpampu tu ajae katika tekniki arudiane na mwenzie. Sasa naona hataki, anataka kuzalimishwa, maana punda aende bila mchapo. Kwa hiyo anataka kuzalimishwa kinachofuata pale. Maana mwanangu kahangaika sana kwenda kumfuata yule mama yake. Mama yake na ule uso wake ulivyobadilika rangi. Oh, sijui familia yenu nimechoka, sijui nini. Wao ndio kutuchoka sisi. Yeye yale ya kwake alikuwa hayaoni. Yeye kipindi kile mwanangu yule alimiziwa ile ikaenda kumninili ukamponyesha. Ah, vile alikuwa hajamchoka. Sasa hivi ndo anaona mabaya ya mwanangu. Sasa mimi namwambia, wao wameanzisha, mimi nitamaliza. Mimi kaida yangu kuyamaliza.
Na niliona pale bwana uremind leo ukaanza kumwambia litakalo tokea ni spell. Hivi mnaposemaga mnakuwa mnamaanisha nini?
Ah, liwalo na liwe. Kwani sikuna nyimbo imeimba liwalo na liwe?
Sasa hiyo inamaanisha gani?
Si ndo kamtangaza? Yes, kamtangaza mpenzi wake. Liwalo na liwe, si umemtangaza, haina shida.
Liwalo lipi? Kuna nini hapa? Sio kwamba nyinyi mnatuzunguka kuna maneno mnakuwa mnaongea na yanamaanisha muda vitisho.
Kwani mimi nimemtisha na ngumi pale? Nimesema liwalo na liwe, wewe umeamua kuoa sawa. Talaka lakini Khadija ukumbuke hujampa. Na akasema oh, sijui Ijumaa nikienda kuswali, sijui nikirudi msikitini ndio nitamwandikia talaka zake tatu. Hapewi mtu talaka. Tushazoea kuacha sisi. Ila kuachwa kwetu no.
Lakini kumbuka wewe saizi ni mtumishi wa Mungu. Yaani hivi viongea hapa naona vinanishangaza kidogo.
Ah, kuna muda mwingine unabidi uvae sura ya nini liu ya chui. Maana chui ukikutana naye au simba, ujue hapa umekutana na uso wa kazi. Lakini swala au mende au panya. Maana naona sasa hivi wanaona kama mende. Maana anaweza kanikanyaga tena akanisigina hivi. Lakini sasa mimi ni chui ndo nishatokea.
Wewe ushaamka sasa.
Shamka maana wamenishika mkia, nimeshtuka.
Lakini maombi kama kawaida.
Nafanya maombi na mtumishi anakuja, na leo usiku anakuja mtumishi, nafanya maombi. Na leo nitafanya kinguvu.
Utafanya kwa juhudi zote ya kitanga. Mtumishi apate vitu ambavyo hajawahi kupata.
Mtangazaji, lililokuleta ni hilo au kuna lingine? Maana sikuelewa maswali yako ya kipuuzi puuzi au unaongea. Ili iweje sasa, unamfaidisha nani?
Sawa, umesema bado ni siri.
Nimesema siri kuhusu nini?
Wewe na mtumishi si ni bado siri?
Hakuna siri inayoendelea baina yangu, ni maombi. Sasa maombi yana siri? Usiku tukifanya maombi kuna siri? Si watu wanasikia au?
Jesus, Jesus. Mungu wangu, Mungu wangu. Okay, sasa labda ni hatua gani hapa inafuata? Maanake Khadija ndio hivyo umesema, na yeye bado anakusumbua tu kila siku. Kila siku anakusumbua tu uweze kufanya hiyo kazi.
Khadija sijaongea naye kumpelekea huu ujumbe wake. Hapa naenda kumpelekea huo ujumbe wake, namwambia bwana mwanangu, mimi naona mimi nimeenda kuomba msamaha imeshindikana. Unaweza kuamua kwa sasa, amua, ila nitamshauri mwanangu, kuna kijana mimi nimemuona na huwa ndo anaongea ongea naye sana.
Anaitwa nani?
Huyo Ima huyo.
Ima.
Basi na yule ampe nafasi, ampe moyo, angalie matokeo yake itakuwaje.
Wamesema ni vibaya mkwe kumtafutia mume mtoto wako.
Mbona zamani watu walikuwa wanatafutiwa waume? Kwa hiyo mimi kumtafutia mwanangu mume haiwezekani?
Watu wanaona usungu.
Sio kweli. Hata usungo wao ufanya leo kwenda kumwomba msamaha, kumpigia magoti yule ni usungo.
Mama kwa kapiga na magoti bwana.
Ni mapenzi ya mwanangu, natetea penzi la mwanangu. Na mimi nilipambana naye tokea kile kipindi kile. Nimepigania penzi la Khadija. Mimi paka nikaenda mwana Lumango mimi. Kwenda kumfanyia yule salama. Bado hajakoma tu.
Kuja tena kuiba sasa ndo amemchukua kabisa moja kwa moja.
Yaani balaa litakuwa zito kwa kweli.
Gani mama Khadija wakati ni mtu wa Mungu?
Muda mwingine mtangazaji bwana, nafsi na roho vinapishana. Kwa hiyo mimi nalipambania hili sana, lakini inafika wakati linakatisha tamaa. Mimi sipendi kumuona mwanangu anateseka.
Mimi nawashauri msije mkatumika kitu kinachohusiana na uchawi, kwa sababu si mnajua Mama Salama sasa amekuwa moto wa kuotea mbali.
Moto wapi? Mimi mwenyewe nikisafiri hapa moto utatokea tu. Moto wake
Unakumbuka mwanao alinasa juu ya mti.
moto wa mchongo, hamna lolote. Ana moto kutu. Yaani sijaamua. Mimi nafsi yangu nilitaka niende kwenye uokovu, lakini sasa nimeamua sasa hivi napambania uokovu wangu. Mbona yule namwangusha? Yaani yule namwangusha, nguvu zote atakuwa hana lolote mbele za Mungu yule.
Lakini ndio hivyo wewe sasa hutaki tena hayo mambo.
Sitaki, sijaamua kupambana naye. Ina maana kila kitu kinazidiana. Wako kaununua juzi na mimi naenda kununua leo, utakuwa vinazidiana. Wa kwangu ndio utakuwa una moto, kwa sababu wa kwangu mimi utakuwa una trendi, yani utendeshaji wake. Wale
Kwani mnanunuaga kwa hela?
unauliza swali sasa wewe mtangazaji,
Mnapimiwa kwamba ni kiasi fulani, labda debe moja lita 10.
hamna kupimiwa, unaambia hicho kitu ni kizito lakini ukiona ni kidogo tu.
Okay, labda sasa tuanze na Juma, unamwambiaje mkweo wa zamani?
Mimi namwambia Juma, mara pale nilimwambia mara mbili mbili, maamuzi unaochukua, kauli unaothibitisha, tusiye tukalaumiana.
Aya, sawa. Na huyu ambaye ameolewa amekuja kuingilia ndoa ya mwanao mpaka ndoa yake imevunjika.
Ni salama. Na analijua yote, anaijua hii familia kindakindaki. Sio kama pa kufikiri, anatuelewa kabisa. Jambo nitakalolifanya,
Unamwambia mpe jumbe, mpe jumbe.
jambo nitakalo kuja kulifanya, sitaki lawama. Ajione mamake ni konki wako Sumbawanga sijui wapi. Mimi nitapambana naye.
Ujumbe kwa Mama Latifa, manake naye alifanya juhudi pale kuhakikisha kwamba ndoa ile inavunjika, manake alikuwa hapendi kabisa, anasema nyinyi familia yenu ya wachawi.
Yule naye, yani yule mama yule, jamani, anda sijui nimpe jina gani kwa kweli. Yaani yule mama na ule uso wake na zile nywele zake kama mibwanungunungu yule. Asijue kufanya ya kwake. Yaani yule kwanza ndo anamshauri vibaya sana Juma yule. Yaani yule mama sijui ni mama wa ajabu, sijui mama wa aina gani kusema ukweli wa Mungu.
Mama mchongo.
Yule mama wa mchongo kwa kweli. Nashindwa hata kumuelewa.
Mpe ujumbe wake, mpe ujumbe wake.
Mimi namwambia kae kwa kutulia, yeye kalianzisha ile ajue ukilikoroga. Kumbuka siku zote ukilikoroga ujue na kulinywa.
Ujumbe kwa mwanao Khadija.
Khadija tu akae kwa kutulia, mwanangu, tutapanga mashauri yetu, yatapangika. Hakuna mpango unaweza kuvurugika. Napokaa mimi na mwanangu hakuna kinachoharibika. Tunalipambania hilo swala.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo, mpenzi mtazamaji. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.